Mimi naitwa Millet Mtama na hii ni Mtama TV. Leo hii tuko Malinyi, uwanja wa Tobotobo, wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro, Tanzania.
Cheza vizuri.
Niko hapa na mbunge wa jimbo la Malinyi anaitwa Antipas Mgungusi.
Kipingo. Ato Kipingo. Piga ndefu kule Kipingo.
Tuna machache ya kuweza kuongea naye katika hafla hii.
Golikipa anatulia pale. Kamata vizuri kabisa golikipa.
Huyu ndio mbunge wetu. Bana, karibu sana
Piga juu juu kule golikipa Lugala.
Asante, shukrani.
mkuu, karibu sana. Mimi naitwa
Shukrani.
Anaenda
Mtama TV.
Shukrani.
kucheza tena kule pembeni.
Karibu sana, tunashukuru umetuletea mashindano ya mpira.
Ndio.
Uliwaza nini mpaka kuja kufanya kitu kama hichi?
Anaanza tena vizuri kabisa.
Kwanza maisha yangu binafsi hakuna kipindi chochote ambacho niliwahi kutenganishwa na michezo.
Kipingo na mpira anaanza pale vizuri, anacheza tena bado.
Ndio.
Anaenda kucheza tena kule pembeni vizuri kabisa.
Niko shule nafanya michezo, niko chuo kikuu nafanya michezo, kazini nimecheza timu za Wizara ya Maliasili, timu ya TANAPA kwa maana ya mashindano ya serikali, Shimiwi na SHIMIUTA.
Anagusa. Anacheza tena vizuri kabisa. Kipingo. Kipingo anaenda kupiga juu kule.
Kwa hiyo imekuwa michezo ndio maisha yangu yote, ni
Anao Kipingo anacheza tena pale ndani.
Ndio.
utaratibu wangu wa kawaida na hamna kipindi chochote ambacho niliacha michezo
Anaenda kugusa tena kule pembeni.
Ndio.
Kipingo.
maisha yangu yote. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha.
Anakosa pale. Jamani, mtoto huyo, mtoto huyo, mtoto huyo.
Lakini ya pili, kuna ile jambo la kiwajibu kama kiongozi, umeaminika kuwa
Laini akimvamia huyo anaweza asinyanyuke.
Ndio, ndio.
kiongozi kwa watu wa Malinyi, mwakilishi, maanake ndio mtu wa kuchagiza maendeleo.
Cheza vizuri kabisa, asema nini refari? Paulo.
Sasa miaka yote, muda wote tumekuwa tufanya kazi ngumu, kwa maana kuhangaika na mabarabara, masika, mafuriko,
Sawa sawa. Ndio.
Cheza vizuri kabisa.
shida za miradi ya umeme, maji, barabara na kadhalika. Kwa ni vitu ambavyo watu wamekuwa nikivisikia mara zote kwenye engo hizo, na hata mimi mwenyewe binafsi nimeona nadhani kuna haja watu kidogo, baada ya msimu wa mashamba, msimu wa mvua, heka heka, basi angalau wapate kitu cha tofauti, kwa maana kupata ladha.
Anakwenda tena Lugala na mpira. Wanakwenda watu wa Lugala. Lugala bado ana mpira, anaanza tena pale ndani, anacheza vizuri kabisa. Beki yule wa Kipingo.
Ndio.
Kwa nasema lazima tuweke ligi, ligi ya mbunge, ligi ya jimbo, hii inaitwa Mgungusi Cup.
Ndio.
Kwa inafanyika kwa mara ya kwanza hii Disemba, nafikiri kila mwaka tutakuwa tunafanya kipindi kama hichi, Mungu akijalia kusipokuwa na mvua.
Ndio.
Kwa kwanza kabisa kuletea watu burudani, kwa maana wananchi wa kawaida.
Ndio.
Ndio maana nimepanga na wenzangu wa chama cha mpira wilaya, tumeshirikiana kwa
Mpira unakuwa ni wa kurusha.
Ndio.
maana kila kijiji lazima kitachezwa, kitatifuka vumbi. Tofauti na tungeweza kusema mashindano ya timu za kata, ingekuwa ngumu sana kuchagua timu
Okay. Ndio.
Cheza vizuri kabisa pale, anaanza tena.
kutoka kata yenye vijiji vingi.
Ndio.
Kwa sababu kila kijiji tumekipa fursa, vijiji vyote 33, lakini pia vitongoji ambavyo viko pembezoni
Nini pale? Hapo jamani, watu mmeingia sana ndani jamani, hatuoni huku.
Ndio.
Viongozi wanataka kuona hapo.
tumepandisha hadhi ya kimpira. Kwa
Sawa sawa.
Upande wa timu
kitongoji mfano Njasa kiko mbali kidogo na Kipingo,
Ndio, ndio.
ya Lugala.
kwa tumekitemu kama kijiji kiingie.
Sawa sawa.
Kitongoji cha Salamiti kule Sofi kiko mbali kidogo na Kiswago,
Lugala tumeingia sana ndani. Yaani hapo kocha
Ndio.
kwa tumekipa hadhi ya kimpira kama kijiji.
hajulikani, mchezaji hajulikani, shabiki hajulikani.
Ndio.
Kitongoji cha Luvili kule Itete kwa
Wote tumeingia humu ndani.
Ndio.
maana Alabama ni mbali kijiji mama cha Alabama, kwa tumempa hadhi.
Tena tunasema sheria.
Kwa kimsingi tuna timu 36
Sheria tunaanza kuvunja
Sawa.
na tumepanga kwamba ni hii ya kwanza ni kama mtoano,
wenyewe. Utaratibu wabaki kocha,
Sawa.
mechi ya nyumbani na ugenini.
team manager,
Sawa.
Kwa raundi ya kwanza kama hivyo ambavyo unaona leo ni uzinduzi, lakini kesho vitachezwa jimbo zima,
Ndio.
Tufuate taratibu, tunajua sheria za uwanja tu.
vijiji karibia 17, 18 vyote vitakuwa kwa maana vijiji vitakuwa na mpira.
Anakwenda vizuri kabisa Kipingo.
Kwa wananchi wa maeneo yale wataona mpira ukichezwa kwao.
Kipingo pale anacheza pale nini? Mtoko uzuri kabisa.
Sawa.
Lakini
Kesho.
Anaambia cheza wewe.
baadaye wiki ijayo maana ni marudiano kwa
Sawa.
Anaambia cheza mpira.
watenda vijiji. Kwa hakuna kijiji ambacho hakitoguswa na vumbi la mpira.
Aha.
Kwa kikubwa ni burudani tumewaletea kwa wananchi, lakini pia ni fursa kwa vijana ambao wanacheza lakini ni wadogo, wana nafasi ya kuonekana, wana nafasi ya kusogea kucheza ligi.
Ndio.
Kuna mashindano mengine makubwa ya kimataifa kama watakuwa na malengo na nia. Kwa tumewapa fursa ya kuonekana. Ndio maana tuna waandishi wa habari, nyinyi Mtama TV tuko pamoja, wapo watu wa
Ndio, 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 ndio.
Cheza vizuri.
TV hapa na wengine online TV kibao kibao.
Sawa
Anakwenda kwanza tena vizuri pembeni.
Kwa hiyo fursa wao kuonekana. Kwa hivyo tu vikubwa viwili.
sawa.
Tena.
Na la tatu, mimi ni ahadi yangu.
Kipingo anakwenda kwanza tena kule
Ndio.
Nisema somo la michezo lazima pia ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kuchagiza michezo kwenye maeneo yetu.
pembeni. Sawa pale. Anacheza Lugala.
Kwa hizo ndio sababu zilifanya nilete ligi ya jimboni.
Cheza pale nini?
Una kitu kingine kipi ambacho utatuletea tofauti na michezo?
Anaambia acha foul ile. Anawaambia wake up.
Vingi vingi. Kwanza kwenye engo ya michezo tu yenyewe.
Unatuahidi nini sisi vijana?
Kwanza kwenye engo ya michezo haijakamilika na vitu kibao kichwani, lakini muda unakuwa ni mdogo.
Ndio.
Wakati
Sasa
Sawa sawa.
huo
mwakani uchaguzi. Mimi pia ni tuseme ndio rais wa muda mchezo mpya, mchezo wa kuvuta kamba, nadhani mnauona.
refa anamwambia hapana, rudisha nyuma. Rudisha pale.
Watu wengi wanacheza kamba, wanavuta kamba
Ndio, ndio. Wanakuja.
Haya. Lugala anakwenda kwanza mpira.
kama kibonanza bonanza, lakini kamba ni mchezo rasmi sana kuvuta
Ndio.
Wanakwenda Lugala bado kidogo.
kamba. Kwa mimi hapa ninapozungumza ni kwa kocha wa timu ya bunge la Tanzania,
Watu wa
Ndio.
nimekuwa mchezaji na ni kocha wa bunge la Tanzania mchezo wa kamba.
hivi.
Nimeongoza timu ya bunge kuweza kushinda ubingwa wa Afrika kocha wa timu ya bunge ya mchezo wa kamba, nimefundisha miaka kadhaa, nimeacha tu mwaka jana.
Ah, ulikuwa kocha pia. Okay. Sawa sawa.
Kwa niliongoza Tanzania, bunge la Tanzania kuwa mabingwa mchezo wa kuvuta kamba Afrika Mashariki.
Okay. Sawa sawa.
Maana tumepiga Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan mashindano.
Ah, kwa hiyo ni mtu mwenye uzoefu mkubwa.
Kwa mimi na uzoefu, lakini nimecheza zaidi ya miaka 10 nikiwa kama mtumishi wa Wizara ya Maliasili, nimecheza kwenye mashindano ya Shimiwi nikiwa mtumishi baada ya shirikani TANAPA, nimecheza kule.
Wanacheza pale ndani, wanacheza tena.
Kwa hiyo kamba ni kitu kikubwa kipya ambapo michezo
Wanataka kucheza pale.
Ndio.
wanacheza.
Ndio.
Pia mwenye mchezaji anacheza soka, pia anacheza baiskeli, cycling. Nimeacha tu miaka hii miwili mitatu hapo kwa ajili ya mambo mengi na afya yangu unavyoona sasa hivi nimekuwa bonge, siwezi kuwa active kama zamani, lakini michezo yote nimekuwa nikifanya.
Okay. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi nafikiria hata ya
Ndio.
Halo.
mashindano kuanzia hatua za baadaye Januari robo finali, ningependa mapumziko ya mpira wa miguu lazima ipigwe bato ya kamba ya vijiji.
Ndio. Aha.
Piga juu kule.
Kwa naona namna gani ya kuorganize kwa train watu waweze kuelewa mchezo mpya, umeweze kitu kipya. Kwa mapumziko tulikuwa tunapigwa bato ile baada ya maigizo ya kamba, maana watu wanaona ladha tofauti.
Okay. Ya kamba. Okay. Ndio.
Lakini kubwa zaidi kitaifa, watu watarajie mwakani tunafikiria kuanzisha ligi kuu ya mchezo wa kamba. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tangu dunia mambo ya kamba
Okay.
Substitution
kutokea.
Kwa mimi kama ndio
Raini kuna sabu.
Na hiyo inategemea
kiongozi rais wa muda wa kamba.
Safi kabisa.
kuanza lini, maana watu wana uchu sana kwenye michezo na nini, watu wa Malinyi.
Januari mwishoni tutafanya uzinduzi rasmi, tumemalizana na watu wa BMT, Baraza la Michezo, kwa
Ndio. Ndio.
Namba 13 na namba 10 na namba 4 wanatoka wa Kipingo.
watatusajili rasmi. Kwa hiyo mimi ndio rais wa muda wa mchezo wa kuvuta kamba Tanzania na wasiana wenzangu wa marais wa mchezo wa kamba nchi zingine barani Afrika.
Ndio.
Tunataka tufanye kitu kikubwa. Kwa mwezi wa 5 nafikiri wa 6 kuna mashindano, kuna AFCON ya
Kipingo. Kipingo amefanya substitution.
Okay.
kamba barani Afrika. Nafikiri mwaka jana ilikuwa Zimbabwe, sijui sasa itakuwa wapi.
Yes.
Lakini Septemba kuna kombe la dunia la mchezo wa kamba.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
La kamba. Kwa mimi na viongozi wenzangu tutachaguana muda, tunafanya namna ili timu ya taifa iweze kwenda kucheza.
Okay.
Kwa hivyo ndio vitu vipo ambavyo vinaenda kuja.
Na tunaanzia huku chini, maana kuangalia vipaji ambavyo vipo katika.
Kwa tutaanzia Malinyi na kwenda, yes. Watu watazoea, tutaanzia Malinyi maana itatanuka, baadaye kitaifa tutapata national team. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Una lolote tofauti na haya ambayo tumezungumza kuweza kuambia wananchi wa wilaya ya Malinyi pamoja na wilaya za karibu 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 hapa kama Ulanga na wapi?
Ni mpira sasa Paulo.
Nadhani watu wa Malinyi na Ulanga, Kilombero yote, Mlimba na kadhalika, bonde la Kilombero kiujumla, naombeaga mara zote sisi ni familia moja, shida zetu na maendeleo yetu yanafanana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Okay. Yes.
Bado tuko nyuma sana kimaendeleo.
Yes.
Mnajua kuna mikoa mingine na majimbo mengine yako mbali sana.
Ndio.
Sisi leo bonde la Kilombero tunajadili misingi ya maendeleo, maana kuwa na barabara, tupate lami, tuangalie tupate umeme sehemu ambazo zikuwepo, mawasiliano ya simu ya uhakika, miradi ya maji na vitu
Ndio.
Burudani inaendelea.
vingine vingi.
Kipingo.
Umeelewa? Tunavijadili leo na tunajitahidi kuvifanya, lakini sehemu nyingine walishamaliza zamani hizo stori za barabara za umeme.
Kipingo anaenda kule, Kipingo anacheza pale nini? Cheza mpira. Piga kule juu juu kabisa.
Sawa.
Sisi tunahangaika nazo leo. Kwa kimsingi niseme tu waendelee kutuvumilia.
Kamata pale Karuga.
Mimi na wabunge wenzangu wa majimbo haya jirani ambayo nimeyataja, tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana tuhakikishe Malinyi
Ndio. Ndio.
Cheza.
inabadilika. Kwa hiyo niseme tu hata wana Malinyi wenyewe, sisemi kama nimefanya sana,
Haya, kuna substitution
Ndio.
lakini ukweli kwamba ninaamini nimejitahidi na wana Malinyi wana appreciate.
sabu huko.
Kwa hiyo hii miaka 4 tumejitahidi kufanya vitu vingi sana vikubwa, kuleta umeme, maji, miradi, mawasiliano, sehemu ambazo hazikuwepo.
Yes.
Fanya
Ndio.
Leo kurasa kwa mpepo mtu anaweza kupiga video call kama yuko Dar es Salaam, vitu ambavyo
la Lugala
Okay.
ni miujiza.
ameshatoka.
Kwa hiyo vitu vingi tumefanya, lakini yote kwa yote watuvumilie. Katika pengine huenda kwa kuna changamoto, labda kuna vitu nimekosea, wala sibishi kama mwanadamu, lakini sehemu kubwa nimejitahidi.
Ameshatoka. Arusha mpira vizuri.
Kwa naomba tu muda ukifika waamini mwakani, hebu wanijaribu tena mara ya pili tuweze kuja kuhakikisha kwamba Malinyi
Anacheza vizuri.
Mheshimiwa Mbunge, mimi nalo langu moja kwa sababu na mimi ni mdau wa Malinyi, naomba nikupe langu
inabadilika.
Anza tena vizuri pale Lugala.
moja. Tunayo barabara yetu ambayo inatuunganisha kati ya Ifakara na Malinyi. Barabara hii imekuwa changamoto sana kipindi cha masika, sana sana hapa Misegesi,
Yeah.
Ndio toa Kipingo.
lakini barabara ya kipande cha pale msitu na Mbiga kwenda kule
Kosea pale.
Mnafanya
Vizuri kabisa.
vile vile inatusumbua sana.
Anapiga juu juu beki wa Lugala.
Najua pengine ipo katika mikakati yenu au pengine katika mkakati wako, na najua tunaelekea kwenye msimu wa kuchagua.
Kumiliki. Wanapiga. Cheza faulo pale.
Nafikiri umefanya makubwa sana.
Wapi Baraka?
Tunaomba utuahidi chochote kuhusiana na barabara hii, ni namna gani ambavyo unaweza ukatupambania sisi wananchi wako upande huu tuweze
Baraka Music Sound. Ninakuomba hapa.
Yeah.
Omba mtangazaji wako machachari
kunusurika na hii adha ambayo tunaipata kipindi cha masika.
Sawa.
Baraka popote ulipo.
Naam.
Mapambano yangu kwenye barabara, kwanza miundombinu ya barabara ndio ajenda yangu namba moja, kipaumbele kama mgombea ubunge kipindi kile, na hata
Baraka popote ulipo.
Vizuri kabisa.
ninapokuja tena temu ya pili itabaki kuwa namba moja.
Ndio.
Tumejitahidi sehemu kubwa ya TARURA tumejitahidi, lakini barabara TANROADS ndio kila kitu.
Inaendelea.
Kwa hiyo hata mimi kama mbunge, mgombea ubunge mwakani, kama akada wa chama na CCM yangu, tunajua kipimo kikubwa ni barabara
Yes. Ndio. Ndio.
Baraka popote ulipo unahitajika hapa.
kutoboa mpaka Songea.
Yes.
Lakini kabla huko walau hata kutoka Malinyi Ifakara pafike vizuri.
Wakati wanaendelea kuweka mambo yangu
Ndio.
Kama mlikuwa mnafuatilia mtaona mwaka jana tulishasaini mkataba kampuni ya Kichina kwa maana ya serikali na kampuni ya Kichina kujenga barabara mpaka Songea.
mazuri, mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli katika viwanja hivi vya Tobo wa Tobo,
Lakini kuna vitu serikali wameshindana nao wale walioshinda tenda, nafikiri mambo ya riba na
Okay.
ambayo kuna mechi kali kabisa kati ya kijiji cha
kadhalika na kadhalika. Walivunja mkataba mwaka huu. Kwa hiyo tunaangalia mwakani tulichoomba, basi mimi
Okay.
Lugala na kijiji cha
nimeomba kama mbunge wenu,
Okay.
Kipingo.
hata alipokuja rais Ifakara nilizungumza naye, wengi walisikia. Basi tunajua serikali haiwezi kufanya kila kitu kwa kila mahali kwa wakati mmoja.
Ndio.
Basi angalau tupate lami kwa vipande vipande kwa fedha za ndani. Kwa mambo yangu ya kwanza, angalau ilipoishia pale Minepa, lami isogea hata kilomita 40 tupate hata mpaka Itete.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa maana kipande kubwa kinachosumbua watu kufika Malinyi ni sehemu ya Ulanga tukiwa kweli.
Yes. Yes, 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 for sure.
Sehemu kubwa baada na Mbiga, wapi na Kafuru na Mwanga ndio sehemu inayosumbua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukitoka kule Minepa lami tukija hadi Itete. Mwaka unaofuata wa fedha 26 tukasogea kipande sijui mpaka Mtimbira Sofi, kwa vipande vipande tukasogea tukatimiza malengo. Kwa hiyo nasema tu naahidi tu kwamba bunge la bajeti ambalo litaanza mwezi wa 3 wa 4 mtanisikia nikisema, lakini hata bunge la Januari tutakumbushia ili bajeti inafuata tuweke angalau kwa vipande vipande tu barabara ianze.
Ndio. Ndio.
Lakini kipindi hiki ambacho tunasubiri bajeti tutazungumza na watu wa TANROADS ili maeneo yale korofi basi tuya treat kwa vipaumbele.
Sawa.
Au aliyataja hapa Usangule, sehemu fulani fulani Kiswago, kuna sehemu kule Nambiga, kuna sehemu pale Ruvili, kuna sehemu basi kwa sababu panafahamika, angalau papate treatment ndogo ndogo kama kujaza mawe au kuweka vizegi au kuweka vipande vya lami wakati tunasubiri matengenezo makubwa.
Okay. Yes, yes. Ndio. Yeah, yes. Yeah. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo jambo tumelihangaikia.
Nashukuru sana.
Yeah.
Hii ni Mtama TV, nilikuwa na mbunge wa jimbo la Malinyi anaitwa Mheshimiwa Antipas Mgungusi. Tuko naye hapa ni mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tunashukuru sana kwa wakati wako mkuu.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana. Shukran. Cut.